Zangu, tuko katika Ramadhani ya 26 na hii ni kuonyesha wazi ya kwamba ndio mwezi hatuna tena, hazikubakia isipokuwa ima ni siku 4 au huenda pia ikawa siku 3. Swali ninalojiuliza na ninalotaka kila mmoja wetu ajiulize swali hili: madha fa'alna, madha fa'alna fi al-ayyam al-madiya fi hadha Ramadhan, ni kitu gani kikubwa ambacho kwamba tulichokifanya? Sasa mimi binafsi najiuliza, ni lipi ambalo kwamba nimelifanya katika Ramadhani hii? Na nakutaka wewe ndugu yangu kujiuliza, umefanya nini katika Ramadhani hii, katika ibadat, katika mambo ambayo kwamba utakayojivunia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wewe umechuma ndani ya Ramadhani hii. Au dakhalta mimman hurima alaihim barakati fi hadha Ramadhan, au je umeingia miongoni mwa watu ambao kwamba walionyimwa kheri katika Ramadhani kama hii, watu ambao kwamba walioharamishiwa ya kheri na baraka za Ramadhani kama hii. Tunapozungumzia baraka katika Ramadhani, hatuzungumzii vyakula, hatuzungumzii tende, hatuzungumzii vitunutunu au vitu vitamu. Tunachokimaanisha ni kwamba je, msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala umeupata? Je, umewekwa mbali na moto wa Jahannam na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au je, wewe ni miongoni mwa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia pepo yake? Ndio malengo ya Ramadhani, ndugu zangu Waislamu. Malengo makuu ya Ramadhani ni wewe upate ucha Mungu. Malengo makuu ya Ramadhani ni wewe uokolewe kutoka katika moto wa Jahannam. Malengo makuu ya Ramadhani ni wewe uipate pepo na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi ambayo kwamba imetokana na Abu Huraira anasema ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma hadara Ramadhan, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi inapoingia Ramadhani, qad jaakum Ramadhan, imewajilia Ramadhani, umewajilia mwezi wa Ramadhani. Shahrun mubarak, huu ni mwezi uliojaa baraka tele, ni mwezi ambao kwamba ulio na baraka chungu mzima. Sasa mambo gani yanayofanyika katika mwezi kama huu? Iftaradha Allahu alaykum siyamahu, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia kufunga mwezi kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia saum ndani ya mwezi kama huu. Je, uko miongoni mwa wale ambao kwamba waliofaradhishiwa saumu, au pengine ulijivua na ukaweka istithna kwamba wewe haumo miongoni mwao? Maanake sisi tuna tabia ya kuweka istithna. Najua hata tunapozungumza, pengine hapa ninapozungumza, kila mmoja ndani ya akili yake amgonga mwenzake, asema asikia maneno hayo.
Mwingine afikiria asema afadhali fulani angekuwa hapa, haya maneno yanamuhusu yeye. Lakini unalotakiwa kufanya ni kujifikiria nafsi yako mwenyewe, kama walivyokuwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yametajwa majina ya wanafiki. Hudhaifa ametajiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam majina ya wanafiki. Maswahaba hawakupata usingizi. Umar radhiallahu anhu hakulala, yuamfata Hudhaifa, niambie na mimi je ni miongoni mwao? Hudhaifa akamwambia, hadha sirrun baini wa baina nabii sallallahu alayhi wasallam, hii ni siri baina yangu na Mtume, sikwambii Umar. Umar hakutulia, yuamfuatilia Hudhaifa mpaka ilifika mwisho. Hudhaifa muuliza, lakini wewe ni katika watu ambao kwamba wamebashiriwa pepo na Mtume. Anta Faruq, anta Faruq, wewe ndo ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikupatia jina la Faruq. Tufariqu baina alhaqi walbatil, wafarikisha baina ya haki na baina ya batil. Lakini mimi na wewe tunaposikia jambo lolote likizungumziwa, basi kila mmoja wetu huanza kumfikiria mwenzake, laiti fulani angekuwa hapa akayasikia haya. Bali maneno haya yananigonga mimi kwanza mzungumzaji, na kisha yanarudi kwa kila mmoja ambaye kwamba tuko naye hapa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huu ni mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia kuufunga mwezi kama huu. Tuftahu fihi, katika mwezi kama huu, tuftahu fihi abwabul janna, huu ni mwezi ambao kwamba milango ya pepo yafunguliwa. Je, milango hii ya pepo ilipofunguliwa, tulikuwa tayari mimi na wewe kutembea kwa shida na raha, kukimbia na kugaragaa, kutambaa na kujikokota ili tuweze kuingia katika milango hii ya pepo iliyofunguliwa? Allah subhanahu wa ta'ala hakufungulia milango hii wanyama, hakufungulia milango hii majabali, hakufungulia miti na mawe. Amenifungulia mimi na wewe ambao kwamba ni mukallaf. Je, tumekuwa tayari huu muda wote kuifata milango hii iliyo wazi ya pepo? Na haifatwi milango hii kwa matamanio tu basi ni juhudi na matendo mema, qiyam wa siyam wa qiraat alquran wa tilawa. Milango hii yafunguliwa kwa kusoma Qurani. Milango hii twaifata kwa kusimama katika usiku wa Ramadhani na kusimama katika mchana wa Ramadhani katika swala za faradhi. Milango hii twaikaribia kwa kutoa sadaka. Milango hii twaikaribia kwa kuzungumza yaliyo ya kheri. Twakaribia milango hii kwa kufanya mambo ambayo kwamba ni ya khairat. Je, tumekaribia kuwa miongoni mwa ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika orodha ya waja wake ambao kwamba wataingia katika milango hii? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja yuaijua nafsi yake ni kitu gani amekuwa akifanya toka Ramadhani ilipoanza. Na kubwa mno ni kwamba hii som ni miongoni mwa ibada ambazo kwamba ni sirria, ibada za